Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimekuwa ni fedheha kwa namna moja au nyingine kutoka kwa Diamond Platnumz. Diamond bwana ameachia ngoma mpya. Hiki ni kitu ambacho sasa hivi tunakifahamu na ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana kwa sababu maandalizi ya ujio wa ngoma hii mpya kutoka kwa Diamond Platnumz bwana, watu wengi sana walikuwa wanasubiri waone nini ambacho kitatokea kutokana na majigambo ambayo Diamond Platnumz bwana amekuwa akiyaachia huko mitandaoni. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond mwenyewe alishazungumzia hii issue akasema kwamba wasanii wengine na watu ambao walikuwa wanajifanya kumpa ushauri watulize K. Sasa amerudi anataka afanye mambo mazito ambayo wasanii wenzio walishindwa kuyafanya kwa muda wa miezi 8 ambayo yeye alikuwa amenyamaza kimya, hatoi ngoma, amefocus na media. Kwa hiyo sasa anarudi kwa ajili ya kurudisha heshima baada ya dharau nyingi sana kuletwa kutoka Nigeria na vitu vingine kama hivyo. So Diamond akaahidi kwamba kuanzia mwezi huu hapa Julai, mwezi wa 7, yani mwaka huu 2022, mwaka huu 2023 mpaka mwezi Januari 2024 yeye atakuwa namba 1 on trending, na tayari ameshaachia video ambayo ilianza kwa kusuasua, lakini sasa hivi tayari imeshafika on trending namba 1, video ya My Baby. Lakini pia vile vile ameachia ngoma nyingine inaitwa Shoo ambayo ameshirikiana na msanii kutoka South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Shilei. Umeona bwana. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na Diamond mwenyewe katika kionjo cha wimbo huo wa Shoo bwana, watu wameisikiliza ile ngoma mwanzo mpaka mwisho, na pia vile vile wamesikiliza lyrics video. Umeona ile video zile ambazo ni za lyrics kwamba ngoma inaimba lakini pia vile vile maneno nayo yanajitokeza. Umeona bwana. Sasa katika hiyo hapo ndipo utata ulipoanza. Hapo ndipo utata ulipoanza baada ya watu kuona kwamba mule ndani kuna resemblance, yani kwamba ngoma ya Harmonize inafanana, ngoma ya Diamond inafanana na ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Sandakalawe. Kuna maneno yanafanana kabisa, kitu ambacho watu wengi sana wameanza kumwandama Diamond. Katika hii ngoma ya Shoo ya Diamond Platnumz bwana, kuna sehemu na yeye pia Diamond Platnumz katika hii ngoma yake ya Shoo ametia kionjo cha wimbo wa Harmonize ambao unaitwa Sandakalawe, ambapo hii bwana imekuwa ni jau kweli kweli. Yaani ngoma ya Shoo ya Diamond Platnumz ana kazi kubwa sana ya kuiboost ili Watanzania waielewe, kwa sababu tokea ilivyotoka ni kwamba watu walianza kuikandia pale pale tu, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Diamond alijigamba kwamba, kama nilivyoelezea kwamba alijigamba kwamba amerudi na nini na vitu vingine kama hivyo, watu watulize K. Alafu mwisho wa siku anakuja kutoa ngoma ambayo ngoma yenyewe kwanza kabisa ni ya mapiano, ngoma ambazo sasa hivi watu wameanza kuzichukulia poa, wameona kwamba ni mziki mrahisi sana. Umeona? Watu wanaona kwamba amapiano ni mziki mrahisi sana na ni mziki ambao unatengenezwa na watu ambao wanachipukia kwenye game. Umeona bwana? Kama vile wakina Chino Wanaman na watu wengine kibao. So Diamond kufanya mziki wa mapiano watu wengi sana wameona kama vile ni fedhea kwake, kwa sababu ukiangalia wasanii wenzie kama vile wakina Harmonize hawafanyi tena hivyo vitu sasa hivi. Harmonize anatoa ngoma nyingi za style nyingine kabisa na zinafanya vizuri kama Single Again, sio mapiano lakini imeenda. So Diamond pia watu walikuwa wana expect kwamba baada ya majigambo yake yale yote basi angetoa ngoma ya namna hiyo, lakini mwisho wa siku amekuja kutoa amapiano, na sio tu kwamba amapiano ni kolabo ya amapiano ambayo amefanya na msanii ambaye ni chipukizi kutoka South Africa. Umeona bwana? Yaani Diamond amefanya kolabo na msanii chipukizi kutoka Afrika Kusini, ambapo pia ni fedha nyingine katika ngoma hiyo hiyo moja. Lakini ukiachana hayo, ngoma hiyo hiyo tena ya Shoo ni kwamba haijafanya vizuri kihivyo kwenye upande wa audio, kwenye mambo ya mapokezi, mauzo na vitu vingine kama hivyo. Sasa limekuja tena dongo lingine ili hapa kwamba katika ngoma hiyo hiyo tena ya Shoo kuna mashairi au kuna maneno, mistari kadhaa ambayo inafanana kabisa na ngoma ya Harmonize ya Sandakalawe. Umeona bwana? So maneno yamekuwa ni mengi. Maneno yamekuwa ni mengi huko mitandaoni, watu wanamwandama kweli kweli Diamond Platnumz. Hebu usikiliza hapa kwanza the way hizi ngoma zinafanana au la.
Dakalawe Amina amunye kupata
Umeona? Hiyo ni ngoma ya Harmonize inaitwa Sandakalawe. Nadhani ni ngoma ambayo famous sana na watu wengi sana wanaifahamu. Sasa sikiliza pia hapa ngoma ya Diamond Platnumz.
Ndakalawe mwenye kupata haya kakawe.
Unaona bwana, sasa hapo ndipo utata ulipoingia kwamba ngoma hizo bwana, watu wanasema kwamba zinafanana. Imekuwaje tena Harmonize ameimba, sorry, imekuwaje tena Diamond ameiga idea ya Harmonize kwenye wimbo wake? Yani idea ya wimbo wa Sandakalawe umeingia katika wimbo wake huu wa Shuu ambao umetoka mwaka huu, wakati Harmonize alishatoaga ngoma ya namna hiyo kitambo hiyo. Unaona bwana, so imekuwa ni mzozo. Yani imekuwa ni mzozo wa hali ya juu na watu wengi sana wamecheka. Wamecheka sana kuhusiana na hilo swala, kwa sababu sasa hivi ukipita kwa mitandaoni utakutana na hizo video mbili au video ambazo zinaweka za audio ya hizo ngoma mbili, Sandakalawe ya Harmonize na hii Shuu, ambapo sehemu ambazo zinafanana, alafu mwisho wa siku anaunganisha na kipande cha mtu akiwa anacheka. Kwa mfano kuna kipande hapa cha Ustaz Juma akiwa anacheka kweli kweli kuhusiana na huo mchongo wa ngoma hizo mbili kufanana. So ngoja tupitie hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza huko mitandaoni kufuatia kwa hilo tukio ambalo limetokea huko leo hii hapa. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba jamani, huyu sasa hivi wa kumsamehe tu, maana da hii ni aibu. Ameamua kuimba nyimbo za watu tu hapa. Nimeamini kweli kabisa kwamba Konde ndio alikuwa mwandishi wake, ndio maana huyu jamaa inamuuma sana kijana Konde kuondoka pale Wasafi. Okay, kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli ukisikia mtu anajiita teacher usipinge, huyo ndo jeshi. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa amesema kwamba naona kabisa kwamba ana ngoma yake mpya kafanya na Spyro haijatoka ila ninayo, ngoja nitaiposti. Kwa mtu mwingine anasema bwana Bigi sasa hivi kiukweli amebaki kuwa kwamba role model wake ni Harmonize. Okay? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba huyu Domo hana lolote sasa hivi ameshapotea, angetulia tu aendelee na mambo yake ya biashara. Umeona bwana? Haya bwana, kwa mtu anasema kwamba ameiga vipi, mbona hizi sound tofauti kabisa, sema tu idea na maneno ndio yaliyofanana. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba ushaona kuku gani hapo? Kwa mtu amesema bwana, tatizo msaulifu sana. Umeona? Kwa mtu amesema kiukweli huyu jamaa ameishiwa, mumsamehe bure. Kwa mtu anasema huyu jamaa na yeye pia ameamua kopi vile vile hivi. Okay, kwa mtu anasema hakuna cha ajabu, huyu jamaa ameishiwa na issue ya kukopi pale Wasafi ni kitu cha kawaida, kila siku huaga wanafanya hivyo. Kiukweli ngoma ya Shuu Dai amezingua tu mule ndani, na pia vile vile amemshirikisha yule binti na yule binti amemfunika katika hiyo ngoma. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli acheni tu waigane, si mtu na kaka yake, kwani kuna ubaya gani? Watu wameandika hivyo. So hayo ndiyo mambo ambayo yametokea kuhusiana na ngoma hizo mbili kufanana na maoni ya wadau kama nilivyokusomea hapo. Maoni ni mengi, mengine ni matusi, sema hatuwezi kusoma, kwa hiyo tumesoma zile ambazo zinasomeka na kutazamika kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hayo ndiyo yaliyotokea. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini bwana katika comment section, au vipi bwana? Unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.